Wowote, umenielewa? Kwa hiyo nafikiri ni nyimbo ambazo mimi kama nikiamua kufanya mapiano, yani kutengeneza hizo nyimbo nikiwa na producer wangu naweza nikatengeneza hata mapiano sijui 100 sijui ngapi kwa siku tu, kwa sababu ni unapita tu melody hivyo, maneno yasiyoeleweka, hakuna utunzi wowote. Ndio maana niliwaambia hivi, mwaka jana tuzo za mwaka jana watu walikuwa wanalalamika, oh, zile mimi nilistahili, mimi nilifanya nini? Watofautishe kati ya wimbo unaohiti na wimbo bora, ni nyimbo mbili tofauti. Kuhiti ndio maana zinahiti hata nyimbo za matusi. Wimbo wote wenye matusi sio bora, si unanielewa? Hauwezi kuwa wimbo bora wa matusi. Kwa hiyo nyimbo zinazohiti na nyimbo bora ni nyimbo mbili tofauti. Unatakiwa utengeneze wimbo bora, ukihiti ndio upewe tuzo, lakini sio unatengeneza wimbo tu ili mradi eti umehiti nyimbo umetukana matusi kibao, alafu umehiti alafu unasema upewe tuzo. Tuzo ni kitu special, natakiwa apewe mtu ambaye yuko sahihi na huo wimbo wake.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe uko upande mmoja na Rayvanny. Ukizingatia Rayvanny moja ya mtu ambaye kama unamfuatilia alijitoa kwenye hizi page za alitoa katika hizi tuzo. Akidai kama zile nomination kama hazijakaa sawa.
Of course mimi sijafuatilia hayo malalamiko, nilikuwa busy sana na tuliachanaje house party na mambo yangu ya wimbo wa nyimbo zangu, sababu unajua nimekaa kimya muda mrefu, kwa nilikuwa nahitaji energy ya kuweza kurudi. Sijafuatilia mbanga nyingi sana hapa katikati, to be honest.
Wewe ni Mtanzania.
Yeah.
TMA ni Tanzania Music Awards.
Yeah.
Tuzo ambazo zinakuwakilisha wewe.
Yeah.
Ukizingatia mwaka huu zinaenda viral, zinaonyeshwa hadi MTV.
Yeah.
Watanzania wanaokucheck sasa hivi wanaposema kwamba hujafuatilia, kuna changamoto na hata hapo katikati msanii ambaye hufuatia tuzo zako.
Sasa nisikilize, mi tuzo nazifuatilia, lakini mbanga za kwenye hizo tuzo sizifuatilii. Yani tuzo najua kuna TMA, Tanzania Music Awards, najua hizi zipo hizo tuzo na zipo zimetoka, lakini kufuatilia nani amejitoa, nani amefanya hivi, hiyo kiukweli sio kazi yangu na sijafuatilia. Mimi sipendi kufuatilia matatizo, ila napenda kufuatilia facts ambazo zinatakiwa zifanyike. Mfano huo ushauri wangu kwamba kama unatokea mziki wowote wa nje unafanya vizuri nchini kwetu, wasiweke kwenye category zozote, kwa sababu zile ni tuzo za muziki za Tanzania, sio tuzo za muziki za in general. Umenielewa? Kama BET au nini, zile ni za Tanzania. Kwa hiyo nafikiri, sijui, sijajua, lakini nafikiri kama kutakuwa na categories waziongeze, labda hizi za South Africa, hizi za Uganda, hizi za wapi, lakini zote zinafanyika wapi? Tanzania. Hapo sawa, lakini huwezi kusema ni TMA alafu ukaweka miziki mengine mengine hizo ama piano ambazo sisi hazitusaidii kitu chochote. Bora uweke singeli pale, weka category kama hizo Bongo Flava nini, na usichanganye sasa ukaweka Bongo Flava ukaweka mapiano hapo hapo ukaweka na taarabu humo ndani. Hapana, mimi kwa hiyo kiukweli hapana.
Tunarudi katika swali, nyimbo zako tatu za mwaka huu
Nyimbo zangu tatu bana, mimi kuna nyimbo za of course inazo, yani zilizofanya vizuri au nyimbo tu zozote tatu nilizozisikiliza sana au vipi?
unazozipenda wewe mwaka huu, zilizofanya vizuri, unazoziona zimehit, nyimbo ambazo umezikubali mwaka huu. Tunajua kuna nyimbo nyingi, nikikutajia nyimbo nikitaka kusema nyimbo ambazo zinafanya vizuri, najua ziko nyingi sana mwaka huu. Hit song tatu.
Ndio maana nikwambia nyimbo nyingi zilizofanyika ni ya mapiano. Umeona? Yani basi nisaidie kitu. Nitajie nyimbo za Bongo Flava angalau hata tano zilizofanya vizuri.
Inamaanisha haufuatilii Bongo Flava ambao muziki mwenyewe unaufanya
Mimi nafuatilia jamani. Lakini nyimbo umeniambia nyimbo zilizo hiti za Bongo Flava.
mwaka huu.
Nyimbo zilizo hiti nyingi ni za mapiano.
Na wewe mapiano upendi?
Jemero.
Namfuati. Wow, sasa hapo sasa. Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love. Mpenzi we, roho yangu we, kwako sijiwezi, oh my love. Huo. Alafu sasa nyimbo zote si zitakuwa za kwake sasa.
Kuna mmoja ya ngoma ambayo imewekwa kwenye nomination pale. Wewe ndio ungekuwa BASATA, wewe ndio nomination.
Ningeuchagua huo.
Ungempa yeye.
Ningempa. Na huo ndo ameweka kwenye mapiano.
Moja halisi kwenye zile ngoma ipo Amsingo, ipo Chile, ipo Sumu, yupo Jay Melody.
Wampe hivi sumu ya Alikiba nayo ni ya mapiano sio?
Wewe tuoneshe.
Sawa. Lakini Alikiba alitoa Bongo Flava bana. Si alitoa Bongo Flava fulani hivi.
So unamkubali sana Jay Melody.
Napenda anavyofanya
Muziki wa taratibu.
muziki wake. Yaani alikomaa. Tupo kwenye group moja mimi, Jay Melody na Wise, ambapo tulikuwa tunaambiana kabisa kuhusu haya mambo ya mapiano na niliwaonya sana nikamwambia msibadilike kufanya muziki mingine. Jay Melody akatoa mapiano moja. Mbona aliifuta? Umeelewa? Kwa hiyo namkubali, anafanya muziki mzuri na natakiwa apewe tuzo. Yaani Jay inatakiwa apewe tuzo. Kwa sababu ni mtu ambaye yani amefanya ule mziki katikati ya wimbi zito. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa kimya kwenye mapambano ya dhidi ya mapiano. Nilikuwa nimekaa kimya, angalau tungekuwa wawili ingekuwa noma. Though yeye alitaka kurubuniwa kidogo kwenda kwenye mapiano lakini aliiacha. So nafikiri aha, sawa. Ule wimbo wa Api umetoka lini?
Sitaki marafiki ya
Si mwaka huu.
mwaka jana.
Lakini mwaka huu umehiti pia. Umehiti mpaka mwaka huu, si ndio?
Yeah.
Sawa. Alafu kuna ule wimbo sisi ni wale tuliofanikiwa na Mungu, sisi ni wale. Huo wimbo pia umehiti. Kwa hiyo ni Bongo Flava ambazo zimehiti.
So hapo umemtaja Happy, umemtaja Fina. Tutegemee chochote kutoka kwao kwa sababu unaonekana ni kati moja ya wanamuziki ambao unafuatilia sana.
Chochote kile kinaweza kutokea. Kwa hiyo tusubiri tu.
Chochote cha kushare kwa fans?
Nawapenda. Nawapenda sana na napenda wanavyonipenda, napenda wanavyonisupport, lakini nawaahidi tu vitu vikubwa sana ambavyo hawajawahi kuvipata.
Lakini sio mapiano.
Never.
Kwa nini unachukia mapiano?